Karibu tena katika kipindi chetu cha siku ya leo, ambapo leo tutajifunza mbinu za kumfanya baba aweze kuishi na familia yake vizuri na kwa ufanisi zaidi. Pengine unaweza ukajiuliza kwa nini tunasema baba aishi karibu na familia yake. Tafiti nyingi zimeonyesha kwamba uwepo wa baba katika familia una athari kubwa katika makuzi ya mtoto, kumfanya mtoto ajiamini zaidi, aweze kujichukulia hadhi yake katika kiwango cha juu, aweze kushiriki katika jamii na kuweza na kuwa na afya nzuri ya akili. Familia nyingi ambazo zimeonekana mtoto amelelewa bila baba, kuna changamoto kubwa sana ya kimakuzi. Tatizo hili limekuwa kubwa kwa sababu mbalimbali. Kwanza, ziko sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu sisi wenyewe, kwa sababu zinatokana na sababu ambazo hatuwezi kuzizuia. Lakini zipo sababu ambazo ni sisi wenyewe kama wazazi. Mzazi anaweza kuwa yuko hai, lakini ushiriki wake katika familia na malezi, hasa baba, unakuwa ni mdogo sana. Tatizo limeonekana kuwa kubwa ulimwenguni. Takwimu mbalimbali zinaonyesha kwamba katika nchi za Marekani, familia ambazo zinaishi bila baba ni takriban asilimia 27 ya familia. Kwa hiyo unaweza ukaona wingi. Katika maeneo ya bara la Ulaya, familia asilimia 15, kwa maana ya watoto, asilimia 15 ya watoto wanalelewa na mama peke yao. Katika nchi za Afrika na Tanzania ikiwemo, inaonyesha kwamba idadi ya watoto wanaoishi bila baba ni kati ya asilimia 10 hadi asilimia 19 kutoka nchi moja hadi nyingine. Kwa hiyo unaweza ukaona ukubwa wa tatizo. Lakini sio ukubwa tu kwa maana ya idadi ya watoto wanaoishi bila baba. Athari zake pia zinaonekana katika maisha ya watoto wenyewe. Takwimu zinaonyesha kwamba watoto ambao wanatoka katika familia ambazo hazina baba wana uwezekano wa kuishi katika umaskini chini ya mstari wa umaskini kwa zaidi ya mara 4 ukilinganishwa na wale watoto wanaoishi katika familia zenye baba na mama. Watoto ambao wanaishi bila baba wako katika hatari kubwa ya kukatisha masomo mara mbili zaidi ikilinganishwa na watoto wanaoishi katika familia zenye baba na mama. Lakini pia watoto wengi ambao wanaonekana katika matendo ya kiuhalifu, wengi wao ukilinganishwa na wale ambao wanaishi katika familia zenye wazazi wote, wengi kati yao ni watoto ambao wanaishi familia zisizokuwa na baba. Vile vile asilimia 90 ya watoto wa mitaani ulimwenguni imebainisha kwamba ni watoto wanaotoka katika familia ambazo hazina baba kwa sababu mbalimbali. Lakini pia tafiti zimeonyesha kwamba watoto wanaotoka katika familia ambazo hazina baba wana nafasi kubwa zaidi ya kushiriki katika matendo ya uvunjifu wa sheria, lakini pia watoto hao baadaye wanakuja kushiriki pia katika matendo ya unyanyasaji wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto. Hayo ni matokeo ya kiutafiti, lakini haimaanishi kwamba watoto wote wanaotoka katika familia hizi, tafiti zinasema uwezekano wao ni mkubwa, wako katika hatari zaidi. Lakini wapo watu wengi ambao wamelelewa na mzazi mmoja, hasa mama, na tuko wengi ambao tumepitia katika hatua hizo katika maisha yetu ya kila siku na wamefanya vizuri sana. Watu wengi maarufu wameishi bila baba. Mfano ni Barack Obama, ameweza kuwa rais wa Marekani, lakini kwa sehemu kubwa alilelewa na mama yake. Wako watu wengi, wachezaji wa muziki, wanamuziki wakubwa kama Kanye West na kadhalika, nafahamu wamefanikiwa na wamelelewa maisha bila baba. Na hapa ni wapongeze akina mama wote ambao wamejitoa, ambao wamechukua hatua na kuacha kulalamika na kuwalea watoto wao katika namna inavyofaa. Kwa hiyo wapo wanaofanikiwa, lakini kwa kweli wale wanaofanikiwa, ukifuatilia historia zao na maisha yao, ukawasikiliza wakina mama ambao wamewalea watoto wao, utagundua kwamba wamepita katika mazingira magumu, hasa ikiwa mama anayelea mtoto yule ana uwezo mdogo wa kiuchumi na kielimu. Matokeo ya watoto hao wengi wanakuwa ni matokeo yasiyokuwa mazuri. Sasa ziko sababu mbalimbali ambazo zinapelekea familia kutokuwa na baba. La kwanza ni kuongezeka kwa talaka. Talaka zinapokuwa nyingi, maanake wazazi wanatengana bila kujali hatima ya watoto, na ile hali ya bondage kati ya watoto na baba huwa inapungua sana. Tafiti zimeonyesha Hata baada ya talaka, hata kama baba yule ana utaratibu wa kukutana na watoto wake, bado ule hali ya ukaribu ya baba na watoto huwa inapungua sana. Kwa hiyo tufanye juhudi za kuhakikisha kwamba tunapunguza talaka na kuwa na ndoa zilizokuwa imara. Lakini pia kuna mimba za utotoni. Wapo watoto wa kike ambao wanapata mimba za utotoni, ambalo ni kosa kimsingi, na wanapopata mimba ya utotoni wale akina baba waliosababisha hivyo wanakuwa hawashiriki kabisa katika malezi ya watoto. Lakini kuna hali ya kutokuoa na hali ya kutokuolewa. Kwa mfano katika nchi ya Tanzania, taarifa za hivi karibuni za NBS zimeonyesha kwamba asilimia 44 ya wanaume walio katika umri wa kuoa hawajaoa na asilimia 27 ya wanawake ambao katika umri wa kuolewa hawajaolewa. Kwa katika mazingira hayo kuna nafasi kabisa ya watu kuishi bila ndoa na kuweza kupata watoto na kuwalea. Lakini pia ziko sababu ambazo zinatokana na baadhi ya akina baba kutelekeza familia. Hizo ni miongoni tu mwa sababu. Sasa leo naongelea mbinu za wazazi ambao huwapo, kwa sababu tuna tatizo jingine la watu kukosa muda wa kukaa na watoto. Baba kweli yupo, yuko hai, yuko katika ndoa, yuko katika familia, lakini muda anaoutenga kwa ajili ya watoto wake ni mdogo sana. Na hao ndio nataka kuongea sasa kuhusu mbinu 8 ambazo zinaweza zikakusaidia wewe baba kuhakikisha kwamba unakuwa karibu na watoto wako. Tunafahamu ziko sababu nyingi za kukimbizana na hali ya maisha. Na kwa kweli wengi wapo hawaonekani nyumbani, si kwa sababu wanazurura tu. Wapo wanahangaika, wanatafuta namna ya kuzijenga familia zao kiuchumi na kuzifanya kuwa bora zaidi. Lakini kwa kufanya hivyo unajikuta wengi tumesahau kwamba pamoja na mahangaiko hayo yote ya maisha na shughuli zetu zote ambazo tunazifanya, bado tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunakuwa karibu na familia zetu na kusaidia katika malezi ya watoto wetu. Mbinu ya kwanza inayoweza kukusaidia, cha kwanza, lazima uweke mizania sawa kati ya kazi na familia. Tunasema work family balance. Lazima utenge muda kwa ajili ya kazi na utenge muda kwa ajili ya familia yako. Usihamishie ofisi nyumbani. Kama muda wa kazi umepangwa, fanya kazi yako kwa uaminifu, maliza majukumu yako ya siku hiyo. Kama unaweza kufanya majukumu mengine ya ziada fanya, lakini hakikisha unaporudi nyumbani mawazo yako yote kwa kiwango kikubwa yanakuwa katika shughuli ya malezi na kuwaleta watoto wako karibu. Namba 2, unapofika nyumbani mpe mtoto, kila mtoto kama una watoto zaidi ya mmoja, nafasi yake. Ni kweli unaweza ukawa na watoto wote kwa pamoja, lakini ili uweze kutambua upekee wa kila mtoto na namna gani unaweza kumsaidia mtoto wako, hakikisha unampa kila mtoto nafasi yake kwa namna ambayo wewe utaona inafaa kwa mazingira yako pale nyumbani. Kama ni kuongea na kila mmoja mmoja kwa nafasi yake na kwa wakati wake, fanya hivyo. Kama ni kutafuta wasaa wa kutoka na mmoja na kuzungumza naye, fanya hivyo. Lakini pia usisahau kuwaleta wote kwa pamoja. Kumleta mtoto, kila mtoto na kumsikiliza kwa wakati wake peke yake inasaidia kuweza kumfahamu vizuri, kujua hofu zake, kujua nguvu zake, kujua udhaifu wake, kujua mawazo yake, ili uweze kutafuta namna bora ya kumsaidia. Lakini kingine, jitahidi umfundishe mwanao jambo jipya ili libaki katika kumbukumbu. Angalia mambo madogo madogo ambayo yanaweza yakakufanya mtoto wako akukumbuke. Sio kumletea zawadi tu, kweli zawadi zina nafasi, lakini mfundishe kitu kipya. Mathalani, kama mtoto hajui kuendesha baiskeli, amefikia umri wa kuendesha baiskeli, hebu jaribu kumfundisha mtoto kuendesha baiskeli. Atakumbuka siku zote kwamba mbinu hii ya kuendesha baiskeli ameipata kutoka kwa baba. Kama ni ufugaji, shughuli ndogo ndogo, mfundishe kanuni za ufugaji. Kama ni kilimo, mfundishe shughuli za kilimo. Ili aweze kukumbuka kwamba baba ameweza kunisaidia jambo fulani, na hiyo itakufanya uwe karibu na kuongeza thamani yako kwa mtoto wako kuliko yale matendo ya jumla. Ni kweli unahangaika, unalipa ada, unafanya nini, unalipa bills za nyumba na kadhalika na kadhalika, unapeleka watoto hospitali, unanunua mavazi, hatimaye mambo yanaonekana kuwa ni mambo ya kila siku na ya kawaida, ingawa ni mambo makubwa sana. Basi ili kuweza kuleta tofauti, tafuta jambo lolote jipya, Umfundishe mwanao. Kama ni masomo, umfundishe mwanao ajue, nimewahi kutatua changamoto hii kwa sababu kuna mchango wa baba yangu katika kufikia hatima hii. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeongeza ukaribu. Rudi mapema nyumbani. Wengi tunasema oh, hatuwezi kukaa vizuri na watoto wetu kwa sababu tunafanya kazi, hasa wale tulioko mijini. Kuna changamoto ya kuchelewa, msongamano wa magari, kwa kiasi kwamba watoto wanatoka shule, unafika unakuta wameshalala, asubuhi wanaamka hawajakuona, wanaondoka, au wewe unaondoka kabla yao kwenda kazini, na mzunguko huo unaendelea. Kama nilivyosema mwanzoni, tenga muda wako, rudi nyumbani mapema. Mwajiri wako ametenga siku 5 za kazi, mathalan masaa 9. Fanya kazi masaa 9 kwa uaminifu, na mara baada ya kumaliza kazi rudi nyumbani ili upate nafasi ya kuongea na watoto wako, ya kuwa karibu, ya kuwa pamoja na familia yako kwa namna ile utakaona inafaa. Kama basi haiwezekani kila siku, basi hakikisha kwamba pengine weekend yote inakuwa ni siku ya familia, na wewe ushiriki, upate nafasi ya kushiriki katika malezi. Lakini pia unapofika nyumbani, weka simu yako pembeni. Tenga muda wa simu, lakini achana na kukaa na simu. Hii addiction ya simu haiko kwa watoto peke yao, ha? Iko hata kwa watu wazima. Kwamba imekuwa sasa ni tabia, huwezi kukaa. Kuna watu hawawezi kukaa dakika moja kabla hajaangalia WhatsApp, kabla hajafungua Instagram, kabla hajapita kwenye mitandao yote ya kijamii. Kwa hiyo anaweza kuwa anasalimiana na watoto huku mawazo yake na maneno na akili yake yote iko katika simu. Kwa hiyo ile attention kwa watoto inapungua, na watoto wanaona kwamba hapa baba hana attention. Hata unasema kwamba ulikuwa busy, lakini kila mtu alikuwa busy. Kumbuka kwamba watoto wao hawajui kwamba ulikuwa busy au wewe na mwenzi wako mlikuwa busy. Wanachojua tu ni kwamba hawajakuona tangu asubuhi, hawajakusikia tangu wiki nzima, hawajapata kitu kutoka kwako chenye kuwatia moyo. Watamwambia nani? Usipofanya hivyo, watoto huwa wanatafuta namna nyingine ya kueleza hizo changamoto zao na shida zao. Namba 5, hakikisha kwamba unashiriki katika elimu ya watoto. Kwa sasa katika familia nyingi wakina mama ndio wanaonekana kushiriki sana katika elimu ya watoto. Ndio wanafuatilia kujua homework za watoto zimekwendaje. Kama sio wakina mama, basi wanafuatilia wasaidizi waliopo katika majumba yetu. Akina baba wengi inaonekana kwamba hawashiriki katika elimu ya watoto. Basi jitahidi, fika nyumbani mapema, shiriki katika elimu yao. Kama watoto wamepewa kazi, wamepewa project shuleni, basi na wewe shiriki kwa kadri itakavyowezekana, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejenga ukaribu. Hakikisha unakula chakula pamoja na watoto na familia yako kwa ujumla. Familia nyingi zamani ilivyokuwa na wengi tulivyolelewa, ilikuwa ni kwamba wakati wa chakula ni kama wakati wa mkusanyiko fulani mzuri. Ulikuwa unafanyika katika mazingira sio kama ya sasa, lakini mantiki yake ilikuwa ni angalau tukio linawaleta kwa pamoja kama familia, wote mnaonana uso kwa uso, wote mnashirikiana katika kula na upendo unadhihirika pale katika meza ya chakula. Lakini kwa maendeleo ya sasa hivi na kwa hali za sasa, na baadhi ya familia, na of course ni nyingi, wanajikuta kila mtu anakula kwa wakati wake. Chakula kiko mezani, basi baba atachukua ataenda chumbani, mtoto atachukua ataenda kwenye kochi, mama atachukua ataenda nje, mwingine atalia jikoni. Kwa hiyo kunakuwa hakuna ile nafasi. Hii yote tunaoshauri ni at least angalau uweze kupata nafasi ya kujumuika kwa pamoja na kujenga ule umoja. Kwa hakikisha wakati angalau wa chakula cha jioni, kaa na watoto wako, kaa na familia yako, wote kwa pamoja mpate chakula, na pale utaona kuna ukaribu zaidi unazidi kujengeka, na utaweza kutumia hiyo nafasi ndogo uliyoipata kwa sababu ya hali halisi ya maisha kuweza kujumuika na familia yako. Nashauri fanya ibada ya pamoja na wanao. Fanya ibada pamoja na familia yako, wakusanye wote pamoja kwa imani yenu. Fanyeni ibada ya kiroho, itawaleta wote kwa pamoja na itawaunganisha wote na Muumba wenu. Kwa hiyo mnakuwa nyinyi wamoja katika nyie, lakini pia mnajenga umoja na Mungu aliyewaumba, na hiyo inajenga familia imara na thabiti. Nakushauri tumia mbinu hizo 7, mbinu hizo 8 katika hali hii hii ya muda mchache tulio nao, na itakuwa ina athari kubwa nzuri kwa watoto wako.
Itakujenga wewe kuwafahamu watoto wako na wewe watoto wako kukufahamu, na hatimaye kuifanya familia kuwa mahala pazuri pa kuishi na penye kulea watoto wenye mafanikio katika siku za usoni. Asante.